Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota wake raia wa Zambia. Hapa tukienda kumuongelea Clatous Chota Chama, wenyewe wana Msimbazi wameweza kumpa majina mengi ikiwamo jina la Mwamba wa Lusaka, Triple C, miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kucheza Simba kwa mafanikio makubwa akiwa ni mchezaji wa kigeni kutokea Zambia. Sasa fahamu, katika siku za karibuni tumetoka kuishuhudia klabu ya soka ya Simba imeweza kutangaza kumsimamisha mchezaji huyu kutokana na swala kuwa na utovu wa nidhamu. Kwa hiyo Simba waliweza kumsimamisha na kusema kwamba watakwenda kumpeleka katika kamati ya maadili mchezaji huyu ili aweze kujielezea kile ambacho kimeweza kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Watu wengi walikuwa wakitaka kufahamu, kujua ni kipi hasa kimeweza kumfanya mchezaji huyu ambaye ni kipenzi cha mashabiki wa Simba kuweza kusimamishwa ndani ya kikosi cha Simba, na taarifa nyingi zikidai huenda mchezaji huyu anafanya mambo ambayo si mazuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu tayari anataka kujiunga na klabu ya soka Yanga. Ikumbuke kwa sasa hili ni dirisha dogo la usajili, kwa hiyo huenda mchezaji huyu anafanya mambo haya ili kuweza kuondoshwa ama kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tunakujuza tu ni kwamba Chama bado ana mkataba na Simba na mkataba wake umebakia nusu msimu, yani mwishoni mwa dirisha kubwa, mwishoni mwa msimu ndipo mkataba wake ambapo utakwenda kumalizika na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sababu za Chama kusimamishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, taarifa za ndani zinasema kwamba mchezaji huyu kuna baadhi ya vitendo vya utovu wa nidhamu ambavyo anavifanya. Kwanza, anachelewa kwenda mazoezini na sometimes akienda mazoezini anakuwa amada, yani unakuta amepiga vitu vyake huko kisha anakwenda mazoezini. Kwa hiyo kocha Abdelhack Benchikha hafurahishwi na kile kitendo ambacho anakifanya mchezaji huyu, kwa hiyo akauomba uongozi uweze kumsimamisha. Lakini taarifa nyingine zinasema kwamba mchezaji huyu wakati Simba wakijiandaa na mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao Simba walishinda goli 2-0, basi kocha msaidizi na kocha wa viungo walikuwa wakitoa mazoezi wakati Simba ikijiandaa na mchezo, lakini mchezaji Chama alionekana kumkaidi kocha huyo msaidizi wa viungo na kuweza kumpa maneno makali, hii ikionyesha kwamba Chama anajiona ni star kuliko kocha huyo msaidizi. Kwa hiyo mara baada ya kocha yule kujibiwa vibaya na Chama akaweza kwenda kushtaki kwa kocha Abdelhack Benchikha. Kwa hiyo Benchika moja kwa moja akaenda kwa uongozi wa Simba na kuambia wampe adhabu mchezaji huyu ya kumfungia kutokana na swala la kumjibu vibaya kocha wake wa viungo wakati akimpa mazoezi binafsi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo hizo ndio sababu mbili ambazo kocha Benchika ameweza kuzishtaki kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kuweza kumsimamisha mchezaji huyu. Sasa issue iko hivi, ni kwamba Chama hapo weekend hii ameweza kuitwa na kamati ya maadili ya uongozi wa Simba kwa ajili ya kwenda kusikiliza mashtaka yake. Na mara baada ya Chama kwenda katika kamati hiyo, moja kwa moja ameweza kukiri kwamba yeye ni mwanadamu, kitendo ambacho amekifanya si kizuri, na ameweza kuomba uongozi wa Simba uweze kumsamehe na kumrejesha katika klabu ya soka ya Simba kwa sababu anaamini yeye ni mwanadamu, sometimes amefanya tu kwa hasira. Kwa hiyo anaomba asamehewe na arudishwe katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, akiamini kwamba bado ana nafasi kubwa ya kuendelea kuipigania Simba katika mechi ambazo Simba watakwenda kushiriki. Kumbuka Simba kwa sasa wameweza kusimama kucheza ligi sambamba na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na kalenda kwa sasa kusema kwamba kutakuwa na michuano mikubwa ya AFCON, mashindano ya mataifa ya Afrika. Kwa hiyo tunashuhudia huenda Simba wakarejea uwanjani baada ya miezi miwili. Kwa hiyo huenda Chama katika kipindi hichi basi moja kwa moja atakaa kwa kutulia na kuweza kwenda kujutia kile ambacho ameweza kukifanya. Kwa hiyo ndio hivyo, ameuomba uongozi uweze kumsamehe na kwamba hatorudia kile ambacho ameweza kukifanya. Kwa hiyo Simba kwa sasa kamati itakwenda kupitia kile ambacho Chama ameweza kukifanya na jinsi ambavyo ameweza kujitetea katika kamati hiyo, huku Chama akienda mbali zaidi na kuenjoy maisha yake binafsi nje ya Simba. Bado anafanya mazoezi binafsi, tumemshuhudia baadhi ya video akiposti akiwa gym. Kwa hiyo inamaanisha kwamba bado yuko fiti na yuko tayari kwenda kuipambania klabu ya soka ya Simba kama atarejeshwa kwenda kuungana na wachezaji wenzake pindi tu ambapo watarejea kambini. Kumbuka Simba wanatarajia kurejea kambini kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya Mapinduzi Cup inayotarajiwa kuanza pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo mchezaji huyu kama atajumuishwa sehemu ya wachezaji hao, yuko tayari kurudi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hebu bwana, kama ni wanafamilia wa Simba, kitendo cha Chama kuomba usamaha uongozi wa Simba sambamba na mashabiki kama aliweza kukosea, nini maoni, nini mtazamo? Je, Simba wamsamehe? Shuka eneo la comment, kadondoshe maoni na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.